Obama. I am Obama, the President of United States of America.
Sasa ni nini baya?
I am Obama.
Na si ukae hapo utulie tu.
Ah, my Michelle, Michelle, Michelle.
Ah, wewe usinikujie
Oh, come and give me a hug, Michelle, baby girl. I am Obama.
Aki hapa kuna watu wengi hawaja clear bills na wanafaa wafuatiliwe.
Na kwanza huyu ai 24,000.
Unaona kwanza huyu. 24,000.
We,
Mtanipe ni fill hapa.
ebu enda nayo.
Hiyo hii by the way unafaa uende nayo.
Huyu
Nasikia nasi nduku.
eh?
Unaona ule mgonjwa anakaa ni kama kichwa yake sasa imemrarukia.
Nini mbaya? Ati
Ule amelala huko ananikujia hivi akipiga kifua eti anaita Obama, anajiita Obama, ananiita Michelle.
Alafu ametoka kwa kitanda.
Sasa simumsaidie.
alafu sasa
Anapiga kelele tu kwa akisema yeye ni Obama, yeye ni Obama.
ati anajiita nini?
Anajiita Obama na anakuita Michelle.
Ananiambia eti mimi ni baby Michelle.
Huyo si huko si ni kuchizi. Wewe keti.
Si msaidieni
Ebu imagine.
Fanya hivi.
tu tafadhali.
Ai.
Chukua sindano ya sensitization uende umdunge.
Nimekumbuka vile ulikuwa una dance siku ile.
Siku ya Christmas.
Ngasema wacha hata wewe unifundishe.
Wacha nikwambie masalamu. Ujue sasa hapo pengine unachezea ile nini pandi ya kichichi ndio unaweza cheza hivyo. Hii kitu mimi nimekulia. Weekend naendanga mashow, naenda mashow kubwa kubwa, naenda kuchezea watu bwana.
Sio nifunze kamoja, kamoja sahi, kamoja.
Eh? Kwanza ukitaka kujua kukatika, kwanza chukua position, chukua position. Unaona, ukishachukua position, umechukua. Alafu unateremka, wacha kujishika hivyo.
Nimechukua.
Sasa unashika tools ya kasikani. Yes. Haya, ukishajishika namna hivyo.
Sio mambo ya tools wachana nayo.
Ukishajishika. Si unaona unashika shika na unashika nini?
Sawa.
Hiyo itachiki sasa hiyo. Ukisha nini hivyo?
Twende kazi.
Sasa unaanza kupika kiuno. Unaona? Sasa wacha kupika kiuno ni kama unatunga tungo huku nyuma. Unataka kufanya hivi ni kama unatungwa. Unakonga kiuno, konga kiuno hivyo unaona unakonga. Unazungusha kiuno.
Weka kakitu, si uko na wimbo kwa simu yako?
Ngoja nikuwekee nikufanyie.
Weka hapa nikuonyeshe uone.
Hii kitu ni talent.
Sawa, twende.
Haya. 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 Sasa unaanza kuzungusha kiuno?
Kiuno.
Eh. Twende, twende. Twende. Fanya hapo. Wacha kucheza kama pata.
Ah, una huo uwezo ku encourage mtu wewe.
Katika kuwa na feeling, kuwa na feel hiyo muziki unaona?
Haya, twende, twende, sawa, twende.
Ah, twende. Haya.
Inakuja.
Wacha sio kuendesha gari, niko kuendesha gari. Ah, basi twanga ya mkuu ya hapo. Hapana, sio hivyo. Kwani uko na kilo kwa mkuu?
Kitu ni mzuri.
Pika pika kufanya hapo.
Haya, twende.
Hapo. Si uangalie vile nafanya. Unafanya hivi hivyo. Masalamu. Wewe enyewe uko na.
Hii tabia gani mnafanya hapa? Eh?
Sasa we ni nini? Ni nini mbaya bwana? Eh? Umekula? Utakula nini? Sasa kwani umechizi hapa namna gani wewe? Ni nini mbaya na wewe? Cheki, angalia wewe. Ndugu yangu, ni nini mbaya? Kwani wewe ni mwenda wa simu wewe? Acha hivyo, nasikia tu unajiita hapa Obama Obama. Tulikuwa na mwingine anajiita hapa Nyerere hapa hivi. Kesho kesho utajiita Obote. Shauri yako.
I am Obama.
Shauri yako.
I am Obama.
We.
Welcome, Goodluck Jonathan. Welcome to the meeting. Welcome to the meeting, Goodluck Jonathan.
Ah, we fiatuka peke yako, peleka ujinga huko.
Goodluck Jonathan, Goodluck, Goodluck Jonathan, Goodluck Jonathan.
We. Kwani wewe ni wazimu?
Goodluck Jonathan.
Ah, kwenda fiatukia peke yako huko, shauri yako. Fiatuka huko peke yako.
Hebu niulize nyinyi.
Alexander umenistua.
Nimeshindwa kunaenda namna gani?
Alexander umenistua.
Kusema sasa mimi mnanifurahishanga saa ingine, lakini mnafikiri daktari akikuta nyinyi mkifanya hivi ama customer mtu mwingine ama mgonjwa mtu mgonjwa akuja atashindwa hii ni hospitali ama ni disco.
Ujue tunaweza fanya hivyo mtu akija akiwa mgonjwa pengine ako na stress, atuone hivyo afurahi apone.
Alexander, unajua siku ile ya nani ya party,
Na mkipatiwa dakika moja tu, nimeenda tu kwenda, nimeenda ladies kidogo, dakika moja nakuta maneno.
siku ya party,
Tunasema ni kuchipa shughuli.
Eh?
siku ya party huyo jamaa alipata 10,000 kwa kudance peke yake.
Hata mimi niliona. Shika hii ni sini yako hiyo.
Sasa ni yangu nikajiambia wacha hata anifundishe hata kila siku ninapata dance moja moja naweza kupata elfu hata nikipata tano siwezi nisaidia.
Eh. Eh. Kwani dance yako inakusaidianga?
Acha nikuambie hii kitu napata nayo pesa bwana. Ai, inatengeneza chapaa.
Eh.
Kila weekend naenda mahali naitwa mahali Wakenya wamekaa, ikifika wakati wa kutumbuisha na tumbuisha hao.
Hata iko moja na nimeona unaweza fundishwa wewe.
Ikifika
Gani?
Hebu muonyeshe hiyo ulikuwa
Mimi
Kani?
unaonyesha.
sitaki hiyo ujinga yenu.
Sio ujinga Alexander.
Ah, wewe
Nikianza unajua
Ubaya wako kila kitu.
ujue uko na natural resources tumbo. Sasa we kutingisha unaweza tingisha.
tu ndio tumbo si mbaya. Naweza kutingisha hata bila kuenda sana tumbo yangu itaetanga tu, lakini shida
Sasa ukiongeza kitoko, Alexander, tuanze kupika shona wewe.
Upige, wacha
hapana we.
Tuanze kupika shona.
ufundishe. Kidogo hii.
We. Na hii unajua mimi sasa hii na mashuka na upepo ikikuja ama niterese ni wachane.
Ah, si tuna by the way.
Huwezi kwani wewe ni Makowa?
Naweza.
Kwani wewe ni Makowa? Kuna tano.
Unajua naweza teresa hapa ni wachane. Alafu
Sasa wewe tukisema tukifanya show na wewe ile style utafanya ni ile style ya kurusha mguu hivi. Hiyo ndio sana sitakuonyesha ufanye.
Sababu
So ukifanya hivi kunakuwa na standing ovation. Kila mtu anasimama juu.
kwa kufurahi ama kwa kushangaa.
Ah, sasa sio kwa kufurahi kudance, ni ile kitu atakuwa ameona.
Naona ndio sababu. Kuna tano kokoto.
Yeah. Kuna maneno mimi sitaki na hii yenu. Sasa
Imagine Alexander ameimba. Imepamba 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 imepamba. Ameinua mguu.
ala
Kila mtu.
Mtu tena wika tu Obama, Obama, kwani Obama ni kasini yake?
Hata nasikia kelele.
Makoa.
Mara times ingine unapata ati ana roll huko chini, kwani yeye ni askari?
Ati anafanya nini?
Ana roll huko chini.
Ana roll chini kwa Kate, lazima tufanye kitu.
Yeye ni askari. Aki sunge mngata afadhali mwambie mkubwa
Tutafanya nini?
Wacha nimpigie.
bana. Amfanye kitu
Unajua alikuwa na mgonjwa, wacha nimpigie kama ameshatoka ndio tusikie.
Hebu mpigie usikie.
amutu hata afadhali amtulize hiyo, ni kama zimemrarukia.
Ngojea tuone.
Hello, daktari.
Ni chizi
Anachukua.
Take cover.
wa simu.
Take cover.
Amechukua simu.
Ngoja.
Take cover.
Hello, yes.
Amwambie.
Sikia ndio hicho.
Please kwa ward 4.
Action. Take cover.
Daktari
Ndio hicho.
I repeat, I'm out on bullet.
anasema atakuja.
Amesema anakuja.
I repeat, I'm out on bullet.
Nawaambia
I repeat, I'm out on bullet.
angalia, angalia.
I repeat, I'm out on bullet.
Ona sasa.
Wewe, hebu
Ona.
Rudi huko ndani.
rudi kwa ward. Rudi ndani, rudi kwa ward.
Unaona sasa? Unaona vitu nawaambia?
Sasa unachekesha nani hapa?
Sasa unakuja huku mbele kufanya nini?
Ona.
Wewe, tumeona wengi.
Huyu ni mwenda wazimu. Mnafikiri huyu mtu yuko no? Huyu mtu mnaona kama ni mtu ati yuko na
Tumeona wengi.
You want to kill me? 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 You want to kill me or you want to die? You want to kill me or you want to die? You want to kill me or you want to die? You want to kill me or you want to die? You want to kill me or you want to die?
Naambianga ika mtu hakuna hata mnyama ya mguu tatu.
Ya mguu tatu. Ulikwambia hata wheelchair ni ya mguu nne nini?
Wheelchair ile inabeba mgonjwa ni mguu nne. Hii ni tatu.
Kuna tano. Na ni gari na ndio nataka kutafuta bibi naye.
Alexander, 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 kujeni msaidie Makoha anauawa na mgonjwa huko tafadhali.
Eh? Eh?
Makoha anauawa na mgonjwa huko.
Nini wamefanyanga?
Ongea pole pole, ni nini?
Amemshika shingo hivi kama
Nani?
Makoa ameshika mgonjwa.
mgonjwa ameshika Makoha shingo, sijui anajiita Obama.
Kwa nini?
Ni kama mimi ndio nawaita,
Nani amesema tukuje?
Ngoja ni sema pole
msaidie tafadhali.
Wewe chukua hivi vitu.
pole, ni nini mbaya?
Hapana, ngoja.
Harakisha, harakisha.
Kweli ama ni urongo?
Ni ukweli.
Wacha tuende tukaangalie.
Tafadhali harakisheni.
Ati Makoa anashikana na mgonjwa.
Mgonjwa ameshika shingo, anataka
Mgonjwa mimi labda ni Makoa anashika mgonjwa.
Wewe kuja uli.
Stand up.
Hiki ni kizito.
Stand up. You want to kill Obama? Stand up. You want to kill Obama?
Kuna nguvu.
Stand up. You want to kill Obama?
Ngoja, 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 ngoja.
You want to kill Obama? You want to kill Obama? You want to kill Obama? Stand up. You want to kill Obama?
Shika mkono, shika mkono.
You want to kill Obama?
Iko kamba, iko kamba, tafuta kamba.
You want to kill Obama? You want to kill Obama?
Leta kamba, leta kamba, leta kamba. Shika mkono, shika mkono. Leta, leta. Shika mkono, funga, funga, funga. Funga haraka.
Ngoja, ngoja.
Wewe. Wewe.
Unachekesha nini?
Nacheka cheka eh.
Na nyonga nyonga watu hapa, ngoja.
Funga, funga. Funga, funga.
Ngoja, ngoja, ngoja Alexander.
Funga. Funga, shika. Funga vizuri. Tupeleke wapi?
Kupeleke kwa ward. Daktari anakuja. Kwa ward, kwa ward, daktari anakuja.
Lazima ufungue macho Toto.
Eh, Usilie.
Toto, lazima tufungue macho. Aha. Fungua hiyo mdomo, mfungue hiyo mdomo, fungue hiyo mdomo. Mfungue mdomo kabisa. Fungua mdomo.
Fungua toto.
Fungua mdomo kabisa. Fungua mdomo.
Shua, fungua mdomo.
Fungua mdomo.
Ndio.
Toto, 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 fungua mdomo.
Wacha alie ndio atafungua.
Fungua mdomo, fungua mdomo. Fungua, fungua, fungua mdomo kabisa.
Nje. Fungua.
Fungua mdomo kabisa. Yes. Okay. I can actually see.
Kuba?
Yeah.
Muona vile yako kuba?
Ile kitu inaendelea. Swaib ako na homa kali. Tuna kitu inaitwa Glottis inflammation. Amekuwa homa imekuwa nyingi. Sasa unaona hiyo mnaita hiyo naita kilim ama kilimi, hiyo ndio tunasema hiyo glottis iko inflamed. Sasa vile imekuwa inflamed, hiyo kufura unaona imeteremuka ni kwa sababu ya hiyo homa. So kuna ile matibabu tutamipa yeye. It is not advisable kwenda mtoto ati kwenda kukata hiyo unasema kukata kilimi. Hiyo ni njia ya kienyeji ambao haitakikani kutumika.
Sasa badala
Na tena kitu ingine mnafanya, mnapeleka sijui kuna watu wanajifanya wanakata hii mambo ya kilimi huko, ile vitu wanakata nao ni chafu. Wakati ile unakata hiyo mtoto hiyo glottis ama hiyo kilimi unapoikata inaingia hiyo uchafu, unapata mtoto anakuwa HIV positive ama anakuwa na kitu tunaita hepatitis B ama A na magonjwa mengine mengi ambayo inapatikana kupitia kwa ile uchafu ambayo ile vitu inatumika kukata hiyo.
Maisha. Wewe alisomea university kubwa, mimi naona anatupa msungu tu namna hii.
That's why ni mkubwa.
Hata mtoto yangu atapeleka huko, unajua wakati yangu imeisha. Lakini mtoto yangu atapeleka, anaitwaje?
Harvard University, Oxford University na nilianzia hapa Nairobi University.
Harvard. Iko pande ya
Kwa hivyo
Hiyo Harvard ni ile iko pande ya Lodwar ama?
hapana, hiyo tutaongea siku ingine.
Oh,
Kuna wagonjwa ambao wanahitaji kuja kuniona eh?
sawa sawa daktari.
Okay, asante sana eh?
Nai wasimu wewe.
Leta mkono.
Naleta wasimu, naletea watu wasimu.
Wasimu kwa naleta kwa hospitali, leta mkono.
Naleta wasimu, naletea nani wasimu kwa hospitali?
Leta hii mkono hapa nifunge.
Toa, hapana, pitisha juu. Pitisha juu alafu angusha huko nyuma.
Oh, mkono ipite juu.
Pitisha huko nyuma.
Ngoja, ngoja. Unajua amewacha hata ametoa dawa nyingine. Nani? Alexander.
I want my wife.
Funga, funga.
I want to see Obama.
Iko kamba hapo eh.
I want to see Mr. I want my wife.
Alexander. Unajua ngoja.
I want my wife. I want to see my wife.
Ngoja.
I want to see Mr. I want to see Mr. I want to see Mr.
Ngoja.
I want to see Mr.
Ngoja. Ngoja.
Ngoja.
I want to see Mr. I want to see Mr.
Hii kamutu. Akaezi shida sisi.
Huyo. Unajua hata kuna kitu ameanguza hapa.
Tengeneza yeye, tengeneza yeye.
Ngoja.
Yes.
Ameanguza kitu kingine hapa.
Amefunga mkono.
Ngoja, ngoja ameanguza.
Mkono umefunga vizuri?
Ngoja, ngoja kuna kitu ameanguza hapa. Lazima ikae ikiwa imefungwa hapa.
Ndio. Unaona karibu auwe Makoa.
Angeua Makoa.
Makoa angekufa tungepikiwa na nani?
Wazimu wanakuanga na nguvu.
Hii, wacha mtu akishikwa akifiatuka.
Mwenda wazimu ako na mbio kama kitu kingine.
Wewe kijana, nyamaza.
Makoa. Eh? Makoa.
Ai, sijaiona. Huyu anakuja.
Tafuteni daktari.
Makoa. Hata ni kama hata ongei.
Wewe nyamaza wewe.
Makoa.
Mama ni nani?
Ah, Makoha ni strong.
Sema sema Obama.
Huyu.
Nitaeko! Nitaeko!
Pole pole pole. Eh?
Wewe, siko daktari.
Daktari anakuja.
Hii mtu anaita Michelle, Michelle ni nani?
Michelle.
Michelle ni nani? Makoa ni nini?
Michelle ni mtoto wake, hata sijui niseme nini.
Huyu hata Makoa amekufa.
Makoa, lete kamba basi tumfunge tuende na hiyo.
Makoa hata uko na shida?
Umeshikwa na hiyo ugonjwa.
Hapana.
Hiyo mtu
Mtu
Daktari anakuja.
tumefunga yeye kwa kitanda.
Unaona ama unaona Obama?
ananiua.
Unaona?
Hiyo mtu yuko nguvu bwana.
Unasikia anasema mende mende mende.
Aleki, asante.
Hapana, anasema mchele. Mchele, anataka mchele.
Aleki, asante. Umekuja at the right time.
Anataka mchele, mchele, mchele ya Obama, mchele ya Obama. Sijui nini.
Masalamu, asante sana.
Aki, asanteni sana.
Huyu.
Tungefanya nini bila nyinyi?
Msaidie huyu.
Mtu.
Makoa atakuwa mzuri, atakuwa mzuri.
Mako uko sawa?
Afadhali sasa.
Huyu
Hii wasimu inakula sisi kichwa karibu karibu yule Makoa.
Ngoja kidogo.
Hapana, usishike. Ngoja, hii
Huyu atakuumiza daktari.
Ngoja.
atakuumiza.
Ngoja nifanye kazi yangu.
Kazi gani? Kwani mnajuana? Analia, analia kama mtoto. Wazimu, mtu akishikangwa na wazimu. Anafutuka tu, unasikia tu mtu amekuwa chisi.
Mzee. Mzee Mbaba.
Sikia, tanaita mchele.
Mzee Mbaba.
Suitisha.
Mzee Mbaba.
Nasikia.
Sasa ataletewa mwaka hawezi kuletea mchele.
Mzee Mbaba.
Hai.
Mzee.
Hai, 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 hai. Shika hiyo kamba, zuia hiyo kamba isitoke.
Funguanisha hiyo nini?
Eh?
Funguanisha hizo kamba.
Hii kamba.
Alexander, toa hiyo kamba.
Fungua hiyo kamba.
Wacha kufungua mguu kwanza.
Na fungua.
Mguu eh.
Now, no, don't you usitumie hiyo language mbele yangu.
Unajua mtu akiwa na wasimu.
Alikuwa na wazimu huyu.
Hakuna hey.
Haraka, kuja fungua hii. Kuja fungua hii.
Sikia kitu ile nataka muelewe na mimi nataka msikize hii kitu.
Kuja hapa.
Fungua hiyo kamba.
Wacha tufungue kabisa.
Fungua.
Hii mguu mbona hatupatupi?
Hawezi tupatupa.
Kwani amenyamaza?
Now, ile kitu ambayo nataka muelewe, rudisha hiyo mikono yake vizuri.
Amekufa bwana.
Hajakufa. Nimemipa yeye dawa.
Oh, tukiwa tu hapa.
Ndio.
Inakuanga na dawa ya wazimu?
Ndio.
Ai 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 ai, pole pole.
Pole daktari.
Kwani unakuanga na daktari anajanga mambo mingi. Kumbe hata wewe unakuanga na dawa ya wazimu. Unjike.
Unajua ile kitu hamjaelewa na ndio mnaniudhi nayo ni kushinda hapa mnaitana mwenda wa simu na
Sijajua.
Ndio hata.
kusema mtu amechizi, mtu ametupa mbao.
Ni kweli.
Hiyo ni majina ambayo haifai kwanza kutumiwa.
Na hata na kunuki.
Mimi nataka hata hiyo kunoki, hata kuchizi, ndio mimi nakwambia nyinyi, hiyo
Na kunoki na kujisi.
Kwani si
ni majina ambayo inadunisha. Mimi nataka kueleza nyinyi, ugonjwa ya akili ni kama ugonjwa ingine yoyote, na kuna mtu hawezi sikwa ama kuwa na ugonjwa ya akili. Huyu jamaa vile mnamuona hapa, he's a very hard working man. He's an accountant. Let me tell you.
Anasema yeye ni Obama.
He's an accountant.
Anasema na ni Obama.
Yes.
Anasema yeye ni Obama.
Hiyo mambo ya Obama wachana nayo. Ile kitu nataka muelewe ni kwamba this young man is very learned. He has bachelor. He has a BCom majoring in accounts. Nini ile kitu nataka niwaeleze na ndio nyinyi mimi nataka mjue ni ya kwamba ni mbaya kuita mtu mwende wazimu, kusema mtu amechizi, kusema mtu ametupa mbao.
Si kila mtu anaita yeye hivyo.
No, nimewaambia wale no.
Hata hii manas, hata wamekuja wakatuambia yuko mwenda wazimu anataka kuwa.
No, hiyo mambo ya kuita mtu mwende wazimu ni makosa sana. Huyu hakuna mtu mwende wazimu.
Sasa aitwe aje? Tumuite aje?
Sasa tumuite aje?
Mgonjwa, huyu ni mgonjwa kama mwingine yoyote. Wewe ukiumwa tumbo utaitwa nani?
Mwenda wa tumbo.
Ukiumwa na tumbo unaitwa nini? Ukiumwa na kifua? Si unasema mimi ni mgonjwa.
Wenyewe hawezi.
Mgonjwa wapi?
Mwenda wazimu wa
Mwili ni kifua ndio inaniuma. Naye yule mtu ambaye ana ugonjwa ya akili tunasema ni mgonjwa, lakini ugonjwa ya akili.
Akili.
Na hiyo ndio kuheshimu kila mmoja maadili yake. It is wrong. It is demeaning kuita mtu mwenda wazimu. Mimi namwambia nyinyi, hiyo ni kitu mbaya sana ambayo nimesikia mnaambia, mnaita mtu mwenda wazimu, mnamuita chizi, akipelekwa hospitali fulani mnaanza kumuita X hiyo hospitali. That is wrong. Mnafanya mtu mpaka maisha yake hapo baadaye anashindwa kuendelea.
Sasa
Listen, hii ni ugonjwa kama hata wewe inaweza kukushika. Today ukishikwa na cerebral malaria itaingia kwa kichwa na utafanya ile mambo watu wengi wanafanya. Let me tell you, hii kijana anatibiwa kitu inaitwa cerebral malaria.
Ah, ni malaria tu alikuwa nayo.
Malaria ambayo imeingia ndani ya ubongo. Hiyo ndio kitu nataka muelewe. Na kuita mtu mwende wazimu ni makosa, na hakuna mtu hawezi shikwa na malaria ya ubongo.